Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Kwa Marioo, msanii ambaye ana upande, mimi alinipigia simu, sio mwanangu sana, alinipigia simu. Nikaona nataka niko busy lakini nije ni show love na Marioo.
Sure.
Yeah.
Of course katika posters ambazo wasanii wamealikwa, Diamondplatnumz pia alikuwa katika list na wasanii kama Harmonize na Alikiba. Of course shout out to King Kiba ameapia katika ile eneo, lakini Harmonize pamoja na Diamondplatnumz hawajaweza kutokea. Maybe eneo ambalo atakuwepo Alikiba, Diamond hawezi kuwepo, au maybe ambalo atakuwepo Harmonize, Diamond hawezi kuwepo.
Diamond ana vitu anafanya, ana vitu vingi anafanya vya muziki wake, project zake. Sasa hivi anarekodi mavideo na manyimbo ya nyimbo zake anazofanya. Kwa hiyo yuko busy kidogo. Sometimes anataka yuko Bongo, hayuko Bongo. Ni msiri sana mwamba. Kwa hiyo sikufika hapa kama nikafika hapa. Kwa sababu leo nimewachukua baadhi ya wasanii na marafiki wa wasanii wengine, nimewapa lift kwenye gari yangu. Usafiri hawana. Sio mbani wataji hapa, nimeumia sana. Nimewapa lift baadhi ya gang gang hizi ambazo wanaongea sana, si gang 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 gang. Nimewapa lift bwana mpaka hapa, lakini nimeumia sana. Lakini nimshukuru sana Platnumz kunipa bigari, ameniheshimisha.
Yeah.
Hapa ningefikaje saa hizi?
Sasa.
Lakini nimefika hapa, nimewapa watu lift na sijawatoza hata 100. Mimi nimefurahi sana, na ukweli ni kwamba moja ya furaha kubwa ni kuona Diamond anasaidia watu na sisi tunawasaidia watu.
Sawa sawa.
Yeah, kwa hiyo Mondi kunapofika hapa ni swala la ubize tu. Ubize tu, na ni mtu ambaye ana management yake, ana kazi zake. Kwa hiyo sikufika hapa tumemwakilisha vizuri sana. Sisi tuko hapa, hamna baya lolote.
Kumwakilisha Simba.
Naam.
Sawa. Wasanii wote wawili ambao wametoka kwenye lebo kubwa WCB, Harmonize pamoja na Rayvanny. Wote hao na lebo zao kwa sasa hivi.
Yeah.
Ambacho tunajaribu kujiuliza sana ni kwa sababu gani wanatumia mitandao ya kijamii kushambuliana, hasa katika kipindi ambacho Harmonize aliandika kuhusiana na pombe, Rayvanny akajibu, maneno yakawa mengi. Ni kwa nini wanafanya hichi?
Sababu wazijua wenyewe, ila sio tajiri Platnumz aliwalea wapendane, akawalea wawasaidie wengine, hajawafunza vile. Diamond anaumia sana. Nia yake washirikiane, wafanye kazi, wasaidie watu. Mengine yao wanaofanya ni nyuma ya pazia. Simba hapendi kuyaona hayo, na Diamond Yesu anasema kila binadamu ana umuhimu wake. Kwa hiyo mengi mengi yanafanyika haya, Mondi hapendi kiukweli. Hapendi kabisa. Kabisa Mondi hapendi. Mondi anapenda upendo, ushirikiano, watu wasaidiane, tuwe na umoja. Na ndio maana hata nimefika hapa kwa ajili ya Marioo ana upande, kanipigia simu nimekuja. Mwisho love.
Sasa
Ingaliko busy sana.
kuna ukweli gani wa kwamba kuna mabilioni ya pesa hapo kwenye kipolo kwa ajili ya mavideo tu na audio katika mwaka huu?
Nakwambia Diamond yuko busy sana, yuko busy sana. Ana kazi nyingi sana, ana kazi za nje ya nchi, ana kazi za ndani ya nchi.
Ndio.
Anafanya mavideo, maana video yake hii ni video ambayo hii video yake ya sasa hivi inapita ni video ya 23 24.
Pita.
Nyimbo bora, video bora, tayari kushamaliza.
25 24.
23 24 tayari video bora. Tayari yani. Hakuna msanii yoyote atatoa video kali kama video hii. Tayari hakuna. Ameelezea maisha yote. Daladala, huwa maji, hela ya kodi kushindwa, hela ya kula, unanunua mboga, unachukua paka, maisha magumu. Yaani kaelezea kila kitu, kaelezea ndani. Wavuvi, mahusiano, kuachwa kwa wanaume imekuwa ni aibu. Ukiwa una hela utaachwa tu. Utaachwa tu. Kwa hiyo Mondi ameelezea mle, Mondi ameelezea vyote. Vyote Mondi kaelezea. Kwa hiyo sisi kama Mondi kaelezea, sisi nani tupinge? Kwa hiyo nyimbo ile watapita, hakuna nyimbo nyingine yoyote. Video bora, nyimbo bora. 23 24.
Sasa
Wewe
sasa kwenye hiyo ngoma yatapita, Kings Music ikasema kaibua melody hapo.
sote. Nani?
Kings Music Vanilla.
Kila siku watu wanafuta kiki. Wanafuta kiki. Wametaka kamseleleko. Tumewakwepa. Hakuna. Mpaka fungua shati.
Kuja kati.
Kwa hiyo ni moja ya furaha yetu. Simba huwa anaimba na anaongea kwamba kamseleleko tumekakosa, watu wanagonga yani. Umo.
Yeah.
Wapenda kupita na upepo.
Kwa hiyo Simba anaongeaga na watu wanaongea. Akichanga ikiwa kali, video kali, watu wao nyimbo yangu. Za kizungu na wasemaje? Za kizungu. Ta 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 ta.
Tata.
Hawasemaji. Yeah.
Sasa bana, sasa pia Feza Kessy ni moja kati ya wadada ambao 2022 kuja 2023 ametuvuruga sana. Video na Makonde akajiita Feza Konde. Leo usiku tunamkia leo show ya Marioo tena, yuko na Rayvanny wako zao ndani. Na Harmonize anasema bwana Rayvanny unanikopi kwa kile ambacho nakifanya. Nimetoka Wasafi, umetaka kutoka. Sijui nimefungua lebo, umefungua lebo, na studio na studio. Nimekuwa na fedha tena na wewe sasa hivi uko na fedha. Ni Rayvanny anapita na upepo wa Makonde.
Mwanaume alalamiki. Mwanaume alalamiki. Shangazi huyo. Mwanaume alalamiki kaka. Mwanaume alalamiki.
Kilalamika.
Lini umesikia Mondi alalamiki? Matukio tu Mondi. Matukio tu. Discalade, V8, V8 Discalade, Rolls Royce. Mwamba. Hoteli.
Mwamba.
Mwamba. Kanunua minyumba. Mwamba. Katoa gari kwa watu. Mwamba. Kampa Salamu Cloud. Mwamba. Lukamba, si unani. Kibao. Yaani Mwamba alalamiki. Matukio tu. Mwanaume
Sasa.
huyu. Mwanaume huyu kasimama. Kila mtu yote anapambana, mwambie wewe ni mwanaume umesimama. Yeah. Mtu baba, kila mtu anaongea sana huyo. Shangazi, sio mwenzetu.
Sasa the way ile melody ya Yatapita na video ya Yatapita, moja kati ya mziki laini ambao Diamondplatnumz anapatia zaidi pia akiimba. Na Diamond ni moja kati ya msanii ambaye anabadilisha upepo. Ukija piano na uwa piano, Bongo Flava kama vile ananyonga. Sijui muziki gani anachanganya. 2023 tunampokeaje Simba baada ya Yatapita na kazi ambazo zinafuata?
Ni mwendelezo. Diamond kama series hajawahi kupoa. Series inaendelea. Toka atoe Kabwambie mpaka leo series inaendelea. Toka atoe Kabwambie mpaka leo series inaendelea. Kwa hiyo hajawahi kupoa. Hajawahi kupoa, hajawahi kuboa. Mwamba kabisa. Na hakuna msanii yote wa kumfikia yeye. Hakuna.
TZ.
Hakuna, hakuna. Nani hapa? Tuko hapa kwa Marioo, mdogo wetu anajua kuimba, ana nyimbo nzuri. Msanii mkubwa afahamika. No doubt. Tuko hapa kwa Marioo. Ana nyimbo nzuri. Na mimi moja kufika hapa, nimekuja kwa Marioo kwa sababu ya nyimbo hii Akwambia siku hizi wachawi sio.
Moja.
Tuko kwa Marioo, tunamsikia Marioo.
Ndio.
Marioo anajua kuimba.
Ndio.
Swala la msanii bora linafahamika.
Ndio.
Msanii mwenye hela linafahamika. Na mimi nimefika hapa, niangalie mimi nilivyovaa. Siwezi kuwa sana mtu kama niko hapa.
Sikupingi.
Bro, so mimi Diamond Platnumz. So mimi Simba bro. Brother, look at me. Niangalie mimi nilivyovaa. Angalia vaa yangu. Sio leo kaka. Kila matukio, sirudi suti mimi. Kila matukio nagonga misumari tu. Misumari tu. Sasa rafiki yangu, kama leo nimetoa lift kwa wasanii wengine wa gang fulani hivi.
Hivyo ukisema gang, ujue wasanii wenye gang ni moja tu ujue.
Gang fulani. Nimewapa wasanii. Nimewapa wasanii wa gang fulani hivi. Ambao wanampiga Diamond, nimewapa lift, nimewatoa kule juu, Magongo juu. Nimewasaidia tu.
Ni utu.
Ni utu tu. Na sio mimi, roho hii nimepewa roho nzuri na bosi wangu Diamond. Kwamba ukutana watu sehemu wapi, wape lift.
Sawa.
Gari hawana hiyo Wasafi. Ambia kaeni wanangu.
Wana Isa time, malizana nao.
Wala sana wanashukuru sana bana. Chimbo ni moja, Wasafi. Ndio bado mjini.
Shukrani sana.
Wala sana.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.